Basi anaweza kagundua na wema. Kama ubaya upo, basi jua na wema upo. Nasoma maandiko haya ili haki itawale duniani. Haleluya! Basi anaweza kagundua na
He,
Kute hujairekodi. Utakuwa hujarekodi mama.
shikamoo mama.
Mara habari yako.
Jambo,
Sikia mama, wanakulizia nje watoto wako, mwingine huyo hapo.
tunaamkaje mama?
Eh.
Unanitafutia nini? Nimekosa nini?
Twende mama. Nani naye nani sisi sijaga tu nani mlango.
Amerudi, amerudi, endelea.
Aliyegundua ubaya basi anaweza kagundua na wema. Kama ubaya upo, basi jua na wema upo. Nasoma maandiko haya ili haki itawale.
Sauti itafyata
Weka kwenye sauti ya kawaida, sio kwenye
Wewe ndo umeiweka vibaya. Usiweke autotune.
hapo hapo pazuri mama, tuiache. Tusieti
Mama atoe autotune yake.
twende mama. Na mchakato mpaka nitoe hapa nikafungue track niliyowahi kunani ni save kule nani ma effect ndio nirudi tena huku.
Aya, basi naomba nirudie tena hapa niimbe basi, ili sikusumbue.
Uimbe. Ah, kama naongea haina shida, ngoja tu nikate alafu nani.
Sitaki, wewe umeshinda. Kama ubaya upo duniani, basi jua wema upo duniani hapa hapa. Angalia katika kitabu hiki nitakachoenda kukisoma, lengo lake ni kutengeneza haki duniani. Haleluya. Oh. Nasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 1. Ninaposoma inanihuzunisha sana kutendewa mambo kama haya. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba. Mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatia juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hawa Misri mkono na Washuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Jamani, na sisi tumechukua maovu yao kana kwamba ni sisi tumeyatendao. Watumwa wanatutawala mwe, hakuna mtu wa kutuokoa, na mikono yao twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upangao wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Ubaya upo duniani, basi jua wema upo duniani hapa hapa. Angalia katika kitabu hiki nitakachoenda kukisoma, lengo lake ni kutengeneza haki duniani.
Mziki uko chini sana. Mziki uko chini sana.
Haleluya. Nasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 1. Ninaposoma inanihuzunisha sana kutendewa mambo kama haya. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hawa Misri mkono na Washuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Jamani, na sisi tumechukua maovu yao kana kwamba ni sisi tumeyatenda. Watumwa wanatutawala mwe, hakuna mtu wa kutuokoa, na mikono yao twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upangao wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo.
Weka chorus hapo. Weka chorus.
Upangao wa nyikani, ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Ee Bwana, Tunusuru watu wako tunalia. Kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Bwana, tunusuru watu wako tunalia. Ee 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 Bwana, tunusuru watu wako tunalia.
Sauti.
Tunusuru watu wako.
Sauti.
Nasema binti yako nakuagiza huko.
Ee Bwana, tunusuru watu wako tunalia.
Ipunguze kidogo ya chini.
Mbona ziko tatu?
Ziko tatu zile.
Za chini tatu.
Ee Bwana, tunusuru watu wako tunalia. Ee Bwana, tunusuru watu wako tunalia. Ee Bwana, Njaa ituteketezayo. Ee Bwana, tunusuru watu wako tunalia. Ya hali ya njaa ituteketezayo.